Ni neno linasema baraka ya Bwana huondoa upungufu wowote. Baraka ya Bwana huondoa upungufu wowote. Neno la Bwana lilikwisha kusema katika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Huyu ni Daudi ambaye alifahamu mahali ambapo Mungu yupo, maana baraka, huwezi ukatenganisha baraka na uwepo wa Mungu. Yaani huwezi ukatenganisha baraka na uwepo wa Mungu. Mahali ambapo Mungu yupo na baraka yake ipo, na mahali ambapo uwepo wa Mungu upo na baraka zake zipo. Pia Zaburi ya 34 mstari wa 10 anasema, wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Maana yake kitakuwepo. Kwa mahali ambapo Mungu yupo hakunaga upungufu kwenye eneo lolote. Ndio maana mahali ambapo Yesu alikuwepo lolote liliwezekana. Alipokuwepo mahali ambapo ameishiwa na divai, alitengeneza divai, alibadilisha maji yakawa divai. Kwa nini? Maana yupo. Alipoenda mahali ambapo kuna msiba, alimfufua Lazaro. Mahali ambapo kulikuwa kuna huzuni, ikawepo furaha, ikawepo kicheko. Watu wakaacha matanga wakafanya sherehe. Maana yake mahali ambapo yupo na baraka yake ipo. Na baraka ya Bwana inabeba nini? Baraka ya Bwana inabeba mema. Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka wa 21 ndilo neno ambalo Mungu amenishuhudia kwamba nilisome katika ibada hii. Nitalisemea neno hilo na tutakwenda kumwomba Mungu. Kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka wa 21. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu. Mahali hapa ni nyika tupu, ni porini. Na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa, hamna kitu hapa, hamna kitu hapa, ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama juu mbinguni akabariki. Akatazama juu mbinguni akabariki. Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote wakashiba. Wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Hapa tuna watu ambao wanamsikiliza Yesu na wako ni nyikani, sio mjini, nyikani. Na kwenye nyika ile kuna uhitaji. Kuna uhitaji, maana watu wamemsikiliza Yesu, watu wamenogewa na maneno ya Yesu, watu wamepitiliza, na mwisho wa siku wameona njaa. Na sasa mtu akiona njaa anahitaji chakula. Tunamwona Yesu anauliza wana nini? Na wanamwambia hawana kitu, hawana kitu. Lakini kumbe walisahau ya kwamba wana mikate mitano na samaki wawili. Baraka ya Bwana, miongoni mwa sifa za baraka ya Bwana Ni kuongezeka na kuzidishwa, ndio miongoni mwa sifa za baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana inaandamana na maongezeko. Baraka ya Bwana inaandamana na kuzidishwa. Mahali ambapo baraka ipo hakunaga upungufu. Kuna mwanamke mmoja wa mjane wa Sarepta ambaye Eliya alipokwenda Sarepta alimkuta mwanamke anaokota kuni, anasema anaokota vikuni viwili, niende nikajipikie nile na mwanangu kisha nife. Eliya akamwambia, una nini? Akamwambia kwamba nina unga kidogo kwenye pipa, nina konzi ya unga. Yaani ana kakibaba kadogo ka unga kwenye pipa na mafuta kidogo kwenye chupa. Nataka nikwambie hivi, Mungu ambaye tunamwamini, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ni Mungu ambaye anatumia kitu kidogo sana ulicho nacho, na ndivyo atakavyofanya hata kwako leo. Na natamani kwamba neno hili kwamba lije kwako na ulielewe hili neno. Anatumia kitu kidogo ulicho nacho, anakibariki, na anapobariki kinaongezeka sana, anapobariki kinazidishwa sana, anapobariki kinakuwa ni kingi, alafu kinaondoa upungufu. Mahali ambapo baraka ipo hakunaga upungufu. Mahali ambapo baraka ipo hakunaga upungufu. Baraka ya Bwana mahali alipo hakunaga upungufu. Yule mwanamke akamwambia Eliya, naokota kuni nikapike nile na mwanangu kisha tufe. Eliya akamwambia, nenda ukanitengenezee, maana unga hautaisha, mafuta hayataisha, hata Bwana atakaponyesha nchi, atakaponyesha mvua katika nchi. Nataka nikwambie hivi, Bwana atabariki kile ulicho nacho, atakizidisha kile ulicho nacho, hakitapungukiwa, hakitaisha, atakibariki, kitaongezeka na kitabarikiwa na kitazidishwa na kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Le mjane unga wake ukabarikiwa, unga ukwisha, mafuta yakwisha. Kuna na mwanamke mwingine pia mjane, mjane wa wana wa manabii. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Alikuwa ana madeni, alikuwa anayo madeni. Maandiko yanaonyesha akaenda kwa Elisha nabii. Elisha akamwambia, nenda ukatake vyombo kwa majirani zako, wala usitake vichache. Leo mwanamke akaambiwa, jifungie, mimina mafuta. Yale mafuta kidogo yalibarikiwa, yakaongezeka, yakazidishwa. Ni maombi yangu ya kwamba we ni mtu unayeongezeka, we ni mtu unayezidishwa siku baada ya siku. Amen. Na kutamkia mtaji wako ongezeke kuanzia leo. Na kutamkia biashara yako iongezeke kuanzia leo. Na kutamkia huduma yako iongezeke kuanzia leo. Na kutamkia neema ya Mungu katika maisha yako iongezeke kuanzia leo. Biashara yako iongezeke kuanzia leo. Wateja wako waongezeke kuanzia leo. Mashamba yako yaongezeke kuanzia leo. Pesa zako ziongezeke kuanzia leo. Huduma yako iongezeke kuanzia leo. O karabasaka, hakuna kitu ambacho ni cha maana kama baraka. Wanafunzi walikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Yesu akajua kinachotakiwa hapa ni baraka. Sema baraka. Yesu alijua kinachotakiwa hapa ni baraka tu. Akaangalia juu, akachukua ile mikate mitano na samaki wawili, akamshukuru Mungu, akavibariki. Kuvibariki maana yake ni nini? Akavitamkia, ninyi mikate mitano. Ninyi sio mitano kuanzia sasa, ninyi ni mikate bakery nzima, kiwanda. Halo? Yaani utabarikiwa penda usipende. Halo? Baraka ni kutamkia vitu. Yesu akasema, ninyi mikate ninawabariki kuanzia sasa. Kwa kadiri watakavyo mega ndivyo jinsi limkate lizidi kuumuka. Hiyo ndio inaitwaga baraka. Hiyo ndio inaitwa baraka. Ndio maana Eliya hakuona kachupa ka mafuta, hakuona si unga kidogo kwenye pipa. Aliona ni kiwanda cha nafaka. Si na ninyi mnaotoka kule kwetu kuna unga wa muogo, kuna ugali wa muogo tunaita lewe kule kwetu. Unapika unakaa hata mwezi.
Kwa sisi tunaotokea ukanda wa Kigoma kule na Burundi, kuna mkate, kuna ugali wa mhogo tunaitaga aloe. Halo, madereva wa safari ndefu wanapenda sana ule, maana hauharibiki. Sasa kwa taarifa yako, Eliya hakuona ni kaunga kidogo, aliona hii sasa ni kiwanda cha kutengeneza unga. Hapa unga hauishi. Baraka ya Bwana inafanyaga mambo yasipungue. Baraka ya Bwana inashughulika na upungufu. Ngoja nikwambie, kwenye maisha yako unapungukiwa nini? Halo. Baraka ya Bwana inaagiza vitu na vinakuwepo. Baraka ya Bwana, ndio maana lazima uwe mtu wa imani, ujifunze kitu kile Mungu anachokifanya. Kwa nini Yesu anabariki mikate? Anaibariki ili kwamba izidishwe, iongezeke na isipungue na isikome, na watu waendelee kula na tena waendelee kushiba. Ndio maana ya baraka. Na kuanzia sasa maisha yako yabarikiwe. Chochote ambacho ni upungufu kwenye maisha yako, yamkini ni chakula kama kwa mwanamke mjane wa Sarepta, kama pengine ni chakula kama kwa yule mama mjane. Wenzako tumekula miaka 3.5, mimi na huyu mama tulikuwa tunapita mahali pagumu, tunaletewa tu chakula asubuhi. Asubuhi tunaletewa chai, mchana tunaletewa chakula, usiku tunaletewa chakula na tunaletewa na maziwa. Miaka 3.5 tulikuwa hatufanyi kazi, hatufanyi biashara, tulikula, tuliishi, tuliendelea kunawiri, tuliendelea kustawi, maana kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kama mtu aletewa chakula na kunguru, hebu sema kunguru. Hivi unajua kunguru alivyo mlaku wewe? Hivi wewe unajua kunguru alivyo mlaku wewe? Unajua kunguru alivyo mlafi? Eliya alipelekewa nyama na mkate na kunguru jangwani. Kwa nini? Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Ninaamuru kunguru akuletee nyama na mikate. Naamuru kunguru akuletee fedha kwenye maisha yako. Naamuru kunguru watoke popote. Mungu aliamuru upepo, upepo ukaleta ngwa, ukaleta kware, watu wakala wakajichana nyama jangwani. Huyo ndiye Mungu ninayemwamini. Amuru upepo, upepo. Bwana amuru upepo, ulete baraka zako, ulete mahitaji yako, ulete haja za moyo wako. Bwana akapate kuleta miujiza kwenye maisha yako, baraka kwenye maisha yako, mahitaji yako yote. Bwana atume msaada toka patakatifu pake, ainue kunguru, alete malaika okarabotaka. Bwana atume malaika kwenye nyumba yako, kwenye hema yako, kwenye biashara yako, kwenye safari zako, kwenye ndoa zako. Okarabobo. Bwana achilie neema, achilie baraka. Na bariki biashara yako, na bariki ndoa yako, na bariki mikono yako, na bariki uchumi wako, na bariki uchumi wako, na bariki huduma yako. Umekuwa ukifanya huduma kwa uzito, hakuna mtu anayekujua, hata Sumari hakujui, hajui kilichoko ndani yako, anakuona ni wa kawaida, hujulikani, hakuna mtu anayekutambua, hakuna mtu anayekuheshimu. Kuanzia sasa baraka ya Bwana itakuwa juu yako, utakuwa thamani. Oh, pa, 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 pa. Bwana achie kibali chako, Bwana achie neema yako, Bwana achie oh, karababa, mbingu ziwe wazi kwa ajili yako kuanzia sasa, mbingu ziwe wazi kwa ajili yako, na Bwana ayamuru baraka kwenye maisha yako. Okarababa, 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 okoyo. Huyo Mungu ambaye alibariki watu zamani, alimbariki mjane wa Sarepta, alimbariki mwanamke yule mjane wa kuhani, mjane wa wana wa manabii. Alibariki watu zamani, alibariki waliokuwa nyikani, walisema hakuna kitu hapa. Yamkini unasema hakuna kitu hapa, unasema hakuna kitu hapa, unasema hakuna kitu hapa. Nataka nikuambie vitu vipo. Bwana afungue macho yako, Bwana afungue macho yako. Oh kaka kaka, oh kaka kaka, mbingu ziwe wazi kwa ajili yako. Oh karababa, Bwana anyeshe mvua ya baraka kwenye maisha yako, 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 kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Baraka ya Bwana inaondoa mapungufu. Bwana aondoe mapungufu kwenye maisha yako. Bwana aondoe mapungufu kwenye kazi zako. Bwana aondoe mapungufu kwenye ndoa yako. Bwana aondoe mapungufu kwenye afya yako. Bwana aondoe mapungufu Kwenye huduma yako, anyeshe baraka, anyeshe baraka, anyeshe baraka ya Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abraham. Baraka ya Bwana ije juu yako. Okapasa karabo okoyobobo. Wana wa Israeli walibarikiwa wakaishi miaka 40 jangwani, viatu vyao havikuchaka, mavazi yao hayakuchaka. Alimbariki mjane wa Sarepta. Oh, unga kidogo kwenye pipa haukwisha, mafuta kidogo kwenye chupa hayakwisha. Akambariki yule mama mjane wa wana wa manabii. Oh, mafuta kidogo kwenye chupa alimimina hayakwisha. Na Bwana akupe muujiza wa kutokupungukiwa. Ninaamuru baraka ya kutopungukiwa kuanzia leo. Opa pa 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 okoyosaka okoyomama okorobabo, mifuko yako isipungukiwe, wallet yako isipungukiwe, akaunti zako zisipungukiwe, akaunti zako zisipungukiwe, fedha na dhahabu zisipungue kwenye maisha yako. Okapasaka okoro, na achilia baraka ya kutokupungukiwa, na achilia baraka ya kutokupungukiwa kwenye maisha yako kuanzia saa. Bwana amimine baraka ya kutokupungukiwa kuanzia leo. Utakula, utakunywa, utasaza, utavaa. Oh, ya. Bwana achilie baraka. Utavaa kuliko maua ya kondeni, utavaa kuliko maua ya kondeni. Mwanamke uliyeko mahali hapa, na kuambia kwa neno la Bwana, vaji yako imekuwa ya matatizo. Utavaa mpaka utachanganyikiwa, utavaa mpaka utachoka, utavaa mpaka utachoka. Opa pa pa pa. Bwana aachilie baraka ya mavazi, baraka ya vyakula, baraka ya vyakula, baraka ya fedha, baraka ya mali, baraka ya afya, baraka, baraka juu yako. Sheka babo, sheka rababo. Mungu usiyepungukiwa. Wewe ndiye Mungu mahali hapa, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wewe ndiye Mungu mahali hapa. Hujawahi kupungukiwa na utapungukiwa kamwe. Hujawahi kusema uongo na utawahi kusema uongo kamwe. Ni Mungu wake, ni Mungu wa kweli. Wanaokutegemea hawatahitaji kitu chema chochote. Bwana, wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa, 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 hatutapungukiwa. Ulibariki mikate mitano na samaki wawili. Bariki kapu la yule mama, bariki chombo chake cha kukandia unga, bariki kapu zake, bariki chombo chake, bariki jiko lake. Hilo jiko lako libarikiwe, hilo jiko lako libarikiwe, hiyo ghala yako ibarikiwe, hazina yako ibarikiwe, maisha yako yabarikiwe, usipungukiwe na kitu chochote. Mbingu ziwe wazi kwa ajili yako. Mungu akatume malaika kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Mungu atume malaika kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Pepo upungufu, toka, toka, toka. Pepo upungufu, toka kwenye ile nyumba, toka kwenye ile ndoa, toka kwenye familia, toka, toka. Pepo upungufu, toka, toka kwenye ile nyumba, toka kwenye familia. Ukapataka shokorokoko. Oh, simama kwa miguu yako, nena kwa lugha mpya, nena kwa lugha mpya. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Mkono wa Bwana utatenda makubwa. Oh, papa sakarabo mesetarabobo, nena kwa lugha mpya. Kuna malaika wanaachiliwa kwa ajili yako, kuna malaika wanaachiliwa kwa ajili yako, kuna malaika wanaachiliwa kwa ajili yako. Hokapese hokoyoso shakarabo shekekebosaka ikamase. Oh shaka baba baba hokoroba baba hokoroba baba hokoroba baba. Bwana anaachilia malaika kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako.
Utaona maajabu, utaona maajabu, utaona maajabu. Kuanzia leo utaona maajabu. Bwana atapigana na wanaopigana na wewe. Bwana atakomesha madhaifu, mapungufu, atakomesha madhaifu, atakomesha mapungufu, atakomesha shida, atakomesha magonjwa, atakomesha magonjwa, atakomesha mifungo, atakomesha majaribu. Okokokokoko, okokokokoko, okorababa, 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 opasete, shekabobo, shekarabobose. Takatifu, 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 oh, takatifu, takatifu, takatifu. Historia ya maisha yako Bwana anaibadilisha. Mungu asiyebadilika, Mungu asiyeweza kusema uongo, Mungu asiyeweza kusema uongo. Historia ya maisha yako anaibadilisha, anageuza huzuni yako kuwa furaha, kuwa kicheko. Amani yako itakuwa nyingi, amani yako itakuwa nyingi, amani yako itakuwa nyingi, na furaha ya Bwana itakuwa ni nguvu yako, na furaha ya Bwana itakuwa ni nguvu yako, na furaha ya Bwana itakuwa ni nguvu yako, na furaha ya Bwana itakuwa ni nguvu yako. Shekarababo. Unaweza ukanena kwa lugha mpya. Kuna wajumbe wa malaika watakatifu mahali hapa. Kuna wajumbe wanaachiliwa kwa ajili yako. Sifu Bwana, panua kinywa chako, imba sifa za Bwana, nena kwa lugha mpya. Wako malaika wanaoachiliwa kwa ajili yako, wako malaika wanaoachiliwa kwa ajili yako. Mwemede Bwana, mwemede Bwana, mwemede Bwana, mwemede Bwana, mwemede Bwana, mwemede Bwana. Okarababa, okarabasaka, okoyokorababa, okoyandoraba, okabe, okoyondo. Mwadhimishe Bwana. Bwana anatuma malaika kwa ajili yako. Bwana anatuma malaika kwa ajili yako. Bwana anatuma malaika kwa ajili yako. Watalivingirisha jiwe, watalivingirisha jiwe, watalikalia na rabababa akorobababa. Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana anakuangalia, Bwana anakuvusha, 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 anakuvusha. Kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka, kuna mahali unasaidiwa, kuna mahali unasaidiwa, kuna mahali unasaidiwa, kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka, kuna mahali unavuka. Hopa pa pa pa, hokoropa pa pa, hokoropa pa pa, hokoropa pa pa, etarobobo, ekandobo, shekekebo, shekakabasaka, ekaramasi. Sio kwa nguvu zetu wala sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho Bwana. Iko neema kwa ajili yetu, harabababa, iko nguvu kwa ajili yetu, kuna msaada kwa ajili yetu, kuna baraka kwa ajili yetu, kuna neema kwa ajili yetu, kuna kibali kwa ajili yetu, kuna ushindi kwa ajili yetu, kuna nguvu kwa ajili yetu. Horabababa, hokorobobo, ekayendo, ekerabosika, hokoyosa, lekandorobosika. Shikakabasa. Oramos, lekesaloria, mokoko bosika, lepashando robokuria, leboria, nekando, mokoko bosiki, yekando basaya, okoko bosika, okoropa baba, okorope basata, lekoyoso konda rabasaka, okoyonda rababa, okoropa basiki, oyondo raboria, lebosa, okandabosi. Kuna fursa Mungu anaachia kwa ajili yako. Kuna milango Mungu anafungua usiyoitarajia. Kuna milango Mungu anaifungua usiyoitarajia. Kuna milango Mungu anaifungua usiyoitarajia.
Kuna milango Mungu anafungua usiyotarajia. Kuna fursa Mungu analeta kwako usizozitarajia. Hotape yokondobo lokoyaso lekanda yabo lokorabo shekanobo hokorobobosi. Takatifu,